Ya kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8, mahali Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kristo Yesu habadiliki, ila anabadilisha.
Ndio.
Ni yeye yule jana Yesu Kristo, leo ni Yesu Kristo, kesho ni Yesu Kristo, kesho kutwa ni Yesu Kristo, mwezi ujao ni Yesu Kristo, mwaka ujao ni Yesu Kristo, miaka 10, karne, miaka maelfu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Ndio. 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 Amina. Amen. Amina. Yes.
Habadiliki, hajawahi kubadilika, hachuji, hazeki, hapitwi na wakati.
Ndio. Ndio.
Ni Yesu, hakuumbwa, yupo tu.
Ndio. Ndio.
Mimi humwita Emmanuel, yuko pamoja na mimi.
Yes.
Ni Yehova Rafa Adonai Tsidkenu, Mungu mkuu atendaye, Mungu ambaye akiingilia kati hakuna mahali panasalia.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Alipoingilia kati kwenye maisha yangu yalibadilika total.
Ndio.
Mpaka leo tukitaja jina la Yesu Kristo lina nguvu.
Yes. Ndio.
Jina la Yesu ni zaidi ya bomu la intercontinental ballistic.
Amen.
Ni bomu ambalo likipiga linasambaratisha, panabakia majivu na mahali tatizo ilikuwepo hapaonekani.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Yesu bomu ambalo likipiga shida haibaki pale.
Ndio. Amen.
Ni bomu likishambulia mahali panabadilika.
Yes.
Yesu ukimruhusu anaingia chumba kilichoshindikana.
Amina. Ndio.
Ukisikia kishindo chake nking, anaingilia kati. Haleluya!
Amen.
Asingekuwa Yesu ni nani angesimama? Wakati watesi wangu wamesimama.
Nikisema moja wataita Yesu, nikisema mbili watasema Yesu, nikisema tatu watasema Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Moja, mbili, tatu.
Yesu. Yesu.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ataendelea kuitwa Yesu whether you like or not.
Ndio. Yes.
Ataendelea kuwa Yesu kwamba unataka hutaki, ni Yesu. Unapenda upendi, yeye ataendelea kuwa Yesu, kwa sababu hatukikataa wewe sio wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Walikuwepo wengi waliomkataa na leo hawapo, na historia zao zimefutika.
Yes. Amina.
Bado ni Yesu. Ataendelea kuwa Yesu na mpango wa kujiuzuru hana.
Ndio.
Ataendelea kuwa Yesu na uwezekano wa kupinduliwa haupo.
Haupo.
Ataendelea kuwa Yesu. Kwa hiyo hata kama ukimkataa wewe Kigamboni, Kisemvule wanamkubali Yesu, hutakumesaidia.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo ukimkataa humpunguzii kitu, na hata ukimkubali humwongezei kitu.
Kabisa. Yes.
Yeye ni Yesu kwa sababu alikuwa Yesu hata kabla hujakuwapo.
Amen. Ndio.
Wewe haupo, ni Yesu, na utaondoka, ataendelea kuwa Yesu.
Yesu.
Utafutika, ataendelea kuwa Yesu.
Amina.
Nataka nikwambie kuna watu ambao walivuma majina yao mazuri kama jina la Deming Marekani, majina mazuri yale, lakini Yesu Kristo ni jina bora kuliko majina yote.
Hey. Yeah. Yeah.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amina.
Tukitaja jina la Yesu linajulikana mbinguni, linajulikana duniani, linajulikana mpaka kuzimu.
Ndio. Ndio.
Ni wewe tu kwenye matatizo yako tu, na tunajua una shida ya akili, ndio maana umeshinda kumuelewa Yesu.
Amen. Yes.
Wewe unafikiri hatukujui jinsi ambavyo darasa la pili shule ya msingi ulivyokuwa wa mwisho? Wewe elimu tu ya msingi ni kushinda. Darasa la pili primary ukaburula mkia. Wewe injili leo utaielewa wapi? Injili wanaokoka wanaomfahamu Yesu Bwana wewe. Hey!
Amen. Hey.
Hey!
Ndio.
Mimi nasema hivi, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jana, leo. Amina.
Ukimkataa leo utakutana naye mbele ya safari, na safari hii haji kama Mwokozi tena, atakuja kama hakimu wa maisha yako.
Ndio.
Kwa hiyo unayemkataa ndiye atakayehukumu maisha yako. Unamkataa atakayehukumu maisha yako.
Ndio.
Yesu Kristo ni Mungu, maana hakuumbwa ila aliumba.
Amina.
Hey!
Ndio.
Wanaonielewa kwenye mkutano huu kwa nguvu waseme yeah!
Yeah.
Wanaonielewa tena kwa nguvu waseme yeah!
Yeah.
Jina la Yesu linazidi chumvi, linazidi sabuni, linazidi mafuta, linazidi unavyovijua.
Ndio. Ndio.
Jina la Yesu is beyond your mind, beyond your thinking capacity.
Yes.
The name Jesus Christ is the name above all names.
Yes. Yes.
When we talk about Jesus Christ, we talk names above all names.
Yes.
Hallelujah. Ulitaka nisemeje? Wenzio, huyu tunayemsema ametutokea, tumemuona mara nyingi sana tangu nikiwa mdogo, tangu nilipofukuzwa nyumbani alinitokea mara nyingi tangu nikiwa mdogo, akiniandaa kwenye huduma mara nyingi, mpaka sura yake imenikaa mpaka leo, hadi sauti yake alivyokuwa akiniagiza.
Yes. Yes.
Let me tell you my brother and sisters, hatukukurupuka kwenye mambo haya, wala hatujakaririshwa, wala hatujaaminishwa.
Yes. Ndio.
No, tumemuona kabisa ametokea kwenye maisha yetu.
Yes. Ndio.
You hai.
Amen.
Hey!
Yes.
Wanaompenda Yesu waseme yeah.
Yeah.
Asingekuwa Yesu, ni nani angesimama?
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Unapenda niongezee kidogo?
Ongezea.
Ukimkataa Humpunguzii kitu.
Ndio.
Hata ukimkubali wala umuongezei lolote, atabakia kuwa Yesu.
Ndio.
Kwa ujumla alikuja tu kwa neema kukuokoa wewe, hustahili. Mimi nikiangalia hata sura yako wala hukutakiwa kuokoka, ila tu kwa neema yake yeye mwenyewe akaamua kukuokoa.
Yes.
Alitangulia kukupenda, akakuchagua akuokoe.
Amina. Ndio. Ndio.
Hata wewe uliyeko nyumbani, hii kitendo cha kusikia sauti, wewe ni chaguo la Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Geuka, acha njia zako mbaya.
Yes.
Geuka, achana na maisha ya dhambi.
Ndio.
Geuka, acha kuteseka.
Ndio.
Geuka, acha maisha ya kichawi na upuzi.
Amen.
Geuka, acha maisha ya uzembe.
Ndio.
Geuka, ishi maisha yanayompendeza Mungu.
Amina.
Hey!
Walimtesa Yesu, wakamsulubisha, walizani wanakomboa, kumbe wanatimiza makusudi ya Mungu aliyoweka ndani yake, kumbe wanatimiza makusudi ya Baba. Simama kwa zamu yako, timiza makusudi ya Mungu. Simama kwa zamu yako, timiza makusudi ya Mungu yaliyomo ndani yako,
Oh!
yaliyomo ndani yako.
Hallelujah! Mimi tangu nilipomkubali Yesu, tangu nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikafukuzwa kwenye familia, akanitokea, nikamuona, tukapanga naye, tukakaa naye, nikakaa kwenye agano lake jipya, agano takatifu linalonena mema kwa ajili yangu, linalonena mema kwa familia yangu.
Ndio. Amina. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi ninavyokuambia, wale walionifukuza, wale walionikataa, wale walioniona si kitu, leo simu haziishi kuhitaji msaada.
Ndio. Ndio. Amen.
Uko wote simu haziishi. Nilifanya majaribio Pasaka hii juzi, nikasema sasa hivi nina wageni wengi hapa kanisani kidogo sile. Jamani, sasa tutasherekeaje? Hey, hivi kweli uko serious jamani? Sasa tutasherekeaje? Yule aliyefukuzwa. Hiyo ndio faida ya kukaa kwa Yesu Kristo.
Amina.
Mwana, ukikaa kwa Yesu huwa tunakuwa mabouncer juu ya wachawi, majini na mapepo.
Ndio. Ndio.
Unatembea juu ya uchawi, unatembea juu ya majini.
Amen. Ndio.
Ukishampokea Yesu Kristo hakuna sababu ya kumuona mchawi unatetemeka. Eti ukimuona mchawi, shikamo baba, shikamo baba, unafikiri ndo akulogi, ndiye analoga pale pale.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kuwa bouncer kwa mchawi, weka Yesu ndani.
Ehe. Amina. Yes.
Na mimi niwaambie watu wa Kigamboni, mkitaka Kigamboni bora, kwenye mitaa yenu toa majini na minyamkela, weka Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwenye masebule yenu toa mailizi na mashetani, weka Yesu.
Amina. Weka Yesu.
Vyumbani kwenu na kwenye mageto yenu toa upuzi na ushetani, weka Yesu.
Weka Yesu.
Hiyo ndio namna ya kuibadilisha Kigamboni.
Amina.
Baada ya kumpokea Yesu, nilisambaa kwenye vijiji vingi vya Sumbawanga. Ni miongoni, hivi unavyoniona kwa umri huu, ni miongoni mwa mababa wa injili Sumbawanga.
Amina.
Nililenga vijiji ambavyo vilishindikana.
Yes.
Ukipeleka injili, ukihubiri kama hivi, unapigwa, unahakikisha kama sio kuuawa, unapitilizwa moja kwa moja hospitalini.
Ndio.
Ndio vijiji nilivyolenga. Na wapongeza watu wa Kigamboni, nyie mko vizuri.
Ndio.
Tunahubiri, mnasikiliza safi.
Ndio.
Nimewapenda watu wa Kigamboni. Mimi nilikohubiri siwezi kuhubiri hivi.
Amina.
Kwa hiyo ilibidi kitu cha kwanza nikaingia training ya judo, Na gujuru. Mimi nimefunzwa gujuru. Gujuru ni combination ya karate na judo, alafu unapata gujuru.
Ndio.
Nikafaulu miongoni mwa wanafunzi bora. Master wangu akasema you are the best. Wewe hujawahi kuitwa best kwa kitu chochote. Wenzio tumeitwa you are the best kwenye judo, kwenye kung fu.
Amina. Ndio.
Ukichanganya vile unapata gujuru. Nimecheza gujuru. Kwa nilikuwa nikienda kufungua kanisa, niko na pembeni kuna gujuru na pembeni kuna karate, lakini kuna kijiji kinachoitwa Mwazie anakotoka mzee wetu Kardinali Pengo.
Ndio.
Kile kilishindikana kwa injili. Injili ya kwanza iliyofungua kanisa ni mimi Demi. Nilifika pale, huna wa kukupokea.
Amina. Ndio.
Nikafika katikati ya uwanja wa mpira pale ambapo wanaweka mpira alafu refari anapiga filimbi, pia mpira unaanza. Nikaenda nikasimama pale. Alafu kwa muda mfupi sana wakati nahubiri nilishangaa uwanja umezungukwa kama watu waliokuja kushuhudia timu yenye dabi ya upinzani.
Ndio. Amina. Amina.
Nilishangaa sana. Lakini kitu kilichonishangaza zaidi, nilivyoona wale watu wamesogea jirani hivi, nilikuta kila mtu wameshika mawe, wengine wamepakia mawe kwenye nguo namna hii, wanakuja na mawe. Nikasema, Yesu, usipoingilia kati, I'm finished. But I remember he said it is finished.
Yes. Ndio.
Akayamaliza yote Golgotha. Wakati wale watu wakiwa wamepandisha hasira na kuapa kwamba hapa injili haipo.
Yes.
Hiyo ndio kitu kilicholeta Kisemvule.
Ndio.
Mliosafiri njia ya kwenda Mtwara, ilikuwa ukienda ukamnaelekea Mtwara wanakuuliza umepita Kisemvule? Ukisema sijapita, wasema oh, safari haijakamilika. Hata kama mnarudi ukisema nimeivuka Kisemvule, ndo anasema oh yes, hapa sasa umeshafika.
Amina.
Safari yako haikamiliki bila kuivuka Kisemvule. Nilipata habari zake, nikasema, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kwenda kufungua AG Zambia. Nikapata center ya uwanja mzuri katikati ya Lusaka karibu na soko. Lakini nilipoisikia sifa ya Kisemvule, I said to myself, I have to beat first Kisemvule and then I have to go to Lusaka, Zambia.
Amina.
Hallelujah.
Ndio.
Nikafika pale, akanipokea mtu mmoja, lakini wale watu walinishangaa. Kisemvule kulikuwa na historia hii, hata umeme uliruka. Ukifika pale umeme unaruka, unaenda unaukuta mwana mbaya. Kisemvule paliwaka kibatari, ikifika saa 1 watu wote ndani kulala. Hii ndio Kisemvule niliyoikuta, ambayo leo hii katika mkoa wa Pwani, katika Tanzania hii hakuna mkoa wenye viwanda vingi kama mkoa wa Pwani.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini katika Pwani hakuna kijiji chenye viwanda vingi kama Kisemvule.
Amina.
Do you know why?
Amen.
Jesus changes the situation.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kwa mkutano huu nataka nijulishe, nitamwaga upako, uwezo wa kumiliki na kutawala popote utakapokuwa.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, nikikumwagia huo upako, ukikamatwa namna hii, watu wakikukataa, hata wa karibu yako wakikutupa mbali, huko utakakotua utachomoka, utaota, utachipuka.
Ndio. Amen.
Walio tayari kuota, kustawi, waseme yeah.
Ndio. Ndio. Yeah.
Nikafika Mwazye, wakasogea na mawe, nikajikuta nimezungukwa na mawe. Sasa nikaiona judo kujuru haisaidii kwenye mawe, havisaidii. There is a time utakutwa kwenye critical point ambapo akili yako haiwezi wala pesa yako haiwezi, mahali ambapo lazima utamhitaji Yesu tu.
Ndio. Kabisa. Yes. Ndio.
Nikatazama macho juu, nikiwa nimetazama macho juu, nilivyoshusha macho hivi nikakuta wale watu wametaharuki, wamezizima namna hii.
Yes.
Sasa nikashangaa ile boldness waliokuwa nayo kwa ajili ya kuja kunishambulia kama imewapotea hivi. Nilivyogeuka hapa pembeni kidogo, nikakaona kajitu, nilipokapimisha hata akavuki magoti, kamesimama namna hii. Nilipokaangalia kakigeuka hivi nyuma huku, naona kama lipanya likubwa, ila masikio ndo yamekuwa marefu zaidi. Kakigeuka upande wa huku kanaonekana kama katoto, lakini ukasogelea vizuri ni kazee ka zamani sana. Sasa nikashangaa wote wanakaangalia, nikasema oh yes, let me take an advantage over here. Nikakakamata kale, nikawaambia sasa nisikilizeni, Msiposhusha mawe nikakaachia hapa, hakuna mtu atabakia hai hapa.
Amen.
Watu wote wakashusha mawe pu. Hivi ninavyokuelezea, yani kama ndoto. Mawe yakashushwa pu. Yalivyoshushwa mawe, nikasema sasa sikilizeni, ili kila mtu awe salama hapa, apige magoti.
Amina.
Wote wakapiga magoti. Inua mikono miwili juu. Hapo usizubae, usizubae.
Amen.
Inua mikono miwili juu. Akainua mikono miwili juu. Nikaona sasa nikishawatubisha nikimaliza hapa natokaje? Nikasema sasa acheni njia hapa, nikakaruhusu kakipita hapa katachana chana aliyeko, njia ikaachiwa.
Amen.
Nikasema okay, sasa naiangalia njia, niko karibu na njia. Sasa inua mikono yako miwili juu, sema Yesu. Akasema Yesu, ninakupokea. Useme kwa nguvu. Nikasikia unasema Yesu, ninakupokea, ninakupokea. Uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi, na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninaokoka, ninaokoka. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana na Mwokozi, na Mwokozi wa maisha. Natoka taratibu. Nilipomaliza mkutano nikasema amen, wakaitika amen. Uendelee kufumba macho. Nikatimua mbio.
Amen.
Are we together? Yesu akiingilia kati mahali hajawahi kufeli.
Amen.
He never fail. I know him.
Yes.
Namjua Yesu hajawahi kufeli.
Ndio.
Mwaka uliofuatia nikiwa nimetoka kuhubiri Zambia, sasa nimerudi, nimeingia kwenye kijiji cha mpakani mwa Zambia na Tanzania, kijiji maarufu mno kinaitwa Mambwe, Kenya.
Yes.
Nikakaa pale 7 days, nikahubiri.
Yes.
Kulitokea mapinduzi makubwa, watu wakaokoka, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, walimu wakaokoka, madaktari, maana mkutano niliuweka karibu na hospitali, wakaokoka madaktari.
Ndio.
Jirani kulikuwa na go down, nikaongea na serikali ya kijiji, wakatoa go down, tukaanzisha kanisa la nguvu. Ndivyo ilivyofunguliwa Mambwe Kenya.
Amen. Amina. Yes.
Wakati narudi njiani nikapitia Mwazi, huku najaribu kuona kuna mtu atanikumbuka sura hapa, anaweza akanishambulia hapa. Nimeichana Mwazi katikati, na huku nikijua kabisa Gudulu hapa haiwezi kukusaidia. Alafu nikamwona mtu, hey, mhubiri, Bwana Yesu asifiwe. Wewe umenifahamu. Wewe si ndio ulikuja ukahubiri pale uwanjani, tulibaki tukaokoka, lipo kanisa kubwa. Wewe kanisa Mwazi, Mwazi, twende nikakuonyeshe na mchungaji wangu.
Yes.
Akanibeba, nikamkuta mchungaji.
Ndio. Ndio.
Mchungaji akasema utakaa hapa, kesho yake ni Jumatano, utahubiri hapa siku ya Jumatano.
Yes. Ndio.
Wewe ndio ulifungua hili kanisa. Nilikuja nikapokea watu waliookoka wanakusema wewe.
Ndio.
Jumatano wakaja waumini wamependeza, wazuri, wamenenepa, kasoro mchungaji. Nikasema hii nayo shida. Kachungaji kamekonda, nyuma ya nyumba yake kamelima nyanya zimestawi, kwa kakichuma nyanya pale ndo kanauza. Kaambia oh no. Nikavua shati moja zuri nilikuwa nalipenda, ndo nilimalizia level Kantalamba ikiwa shule ya wenye vipaji. Mimi nataka nikwambie hivi, kama kuna mahali kuna sumbua watoto wako 00, achana na hiyo kitu, niulize mimi.
Yes.
Weka Yesu pale.
Amina.
Ukimkaribisha Roho Mtakatifu ana brush ubongo ule, mtoto anakuwa genius, anakuwa bright, ana brush ubongo, anatoa kutu zote za mababu, ubongo wa mtoto unang'aa.
Ndio. Ndio. Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Nikahubiri pale kwa mara ya kwanza, ndo ule mchungaji akawa ananifundisha gitaa na kinanda. Mpaka nakumbuka mpaka leo alivyokuwa ananifundisha tunapiga mpungundu. Ah, mchungaji umekosea bwana, cheza vizuri, anacheza kundu. Mpaka waumini walipokuja, nikamwambia mchungaji, kazi nzuri. Nikavua lile shati, nikamvika, nikasema limekuenea pastor, huo ni upako, mwazi siji tena. Ndo nilikuwa najua na chana kuelekea Zambia. Nimerudi hapa, sikiliza, Kigamboni, usipokubali kumpokea Yesu unapoteza sana, unakosea sana Kigamboni.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwani Yesu amekukosea nini? Yesu amekukosea nini hata usimpokee?
Yes.
Mlizozana naye nini?
Yes.
Mlikorofishana nini na Yesu? Watu wengine anakaa anamtukana Yesu, anamdharau Yesu.
Yes.
Ulikosana naye nini?
Yes.
Kwa nini urithishwe ugomvi ambao hujui?
Yes.
Wanakuambia sema sio Mungu. Wewe je, siku ukikuta ni Mungu itakuwaje? Siku moja Nyerere akasema ni bora nikubali Mungu yupo kuliko nikatae, mwisho wa siku nikutane naye.
Yes. Ndio. Amina.
Itakuwaje? Bora nikubali. Kwa hiyo ulikuwa ukimuuliza Nyerere akwambia Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo.
Yes. Hey.
Do you know how to worship him? I may know not about how to worship him, but I know he is existing.
Yes.
Mungu yupo, anatawala, anamiliki, ni Kristo, ni Mwokozi, anaokoa, anaponya, anahuisha, anatengeneza upya, anaumba upya, ana spare za kutosha za mwili wako, ataweka spare mpya kwenye mwili wako, anatengeneza.
Amina. Yes. Yes. Hey. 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 Hey.
Now listen. Nataka haraka sana nimwage ule upako ule ambao ukitoka hapa utaenda ukamiliki na kutawala.
Ndio. Ndio.
Na kutoka hapa nenda ukafanye vitu vilivyoshindikana na utashangaa vinaenda.
Yes.
Mimi nimeprove hiki kitu, sijui kama mmenielewa. Nimetoka mahali ambako sina msaada wa baba mama, lakini niko hapa. Mama amefariki mwaka jana, mwezi jana. Hawa waumini wangu wanajua mimi ndio nilimzika mama. Wale wote walionikataa wanatoa macho tu, hawana chochote. Kwa Yesu kunalipa.
Amen.
Nikwambie kitu, sogea hapa mbele nikuelekeze cha kufanya, alafu kutoka hapa utakuwa ni mtu mmoja wa ajabu sana kuwahi kutokea duniani.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sogea wote, naomba wote tumsogee, wote tu, wote tu, wala hata usiogope. Alafu mimi ni rafiki yako sana, jirani yako, alafu sijawahi kugombana na mtu.
Yes. Ndio.
Kwa sababu baada ya kufunzwa yale mafunzo niliambiwa huwezi kupigana na mtu kuanzia mmoja wala watano, nilikatazwa. Kwa hiyo hivi unavyoniona, sijui utasema najifagilia. Mimi nilicheza mieleka, alafu ikafikia hatua ambayo nikawa natafuta duniani kote, nani mtu ambaye tukishikana mieleka anaweza kunidondosha? Nani? Yaani nikawa natafuta nani? Naweza nikaja hapa nikatangaza, jamani, mtu ambaye naona najiamini kwenye mieleka, ukinidondosha nina zawadi yako. Wanaleta bouncer, na ukimwona kweli hapo naona sifui dafu, tunashikana kikiri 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 kikiri. Utashangaa baada ya dakika ameenda chini ti tena kwa miguu juu. Hivi unavyoniona. Au kama kuna mmoja unayejiamini mieleka, panda hapa tutest tuone. Njoo, njoo. Unayeamini kabisa unaweza ukacheza mieleka, uwe serious, njoo hapa utest tuone. Jamani, nataka niwaambie, kwa Yesu hata afya zinakuwa safi.
Ndio. Amina.
Hakuna afya mgogoro kwa Yesu.
Ndio.
Afya safi. Hivi unaniona? Afya safi. Hallelujah.
Amen.
Sasa basi, umebakia wewe mwenye mtoto, njoo hapa. Kuna kitu cha muhimu, nisaidie kusogeza watu. Unajua mtu ambaye ana sura nzuri, ana tabasamu nzuri, anisaidie kumsogeza yule. Weka tabasamu nzuri, msogeza. Si unaona mimi nina tabasamu nzuri? Nikikunja uso hapa hamna tabaki hapa. Wote mtakimbia. Bora nitabasamu. Mimi najifahamu. Nikisema nikunje sura, tabaki peke yako. Bora tabasamu kidogo, msogeze. Sasa nipate mtu ambaye anasema mimi nilishafika mwisho. Na wiki jana uliona afadhali ufe kwa mambo yaliyokuzonga.
Yes.
We niangalie mimi. Mimi nilifukuzwa nyumbani nikiwa mtoto wa darasa la msingi, shule ya msingi darasa la pili. Kwa hiyo mimi ningesema nijinyonge kuliko wewe. Lakini kama kuna mtu angeniambia ni kitu ni shauri dunia, ningeishauri dunia yote wamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes.
Hii kitu ni kitu maalum sana duniani.
Yes. Yes.
Kama upo hapa unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, aingilie kati maisha yako, unasema mimi kuanzia sasa maisha haya siyawezi, namhitaji Yesu, inua mkono wako juu.
Yes. Yes.
Asante, asante sana, asante kwa mikono, asante, asante kwa mikono. Nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Yes.
Wengine hawawezi wakainua mikono yao kwa sababu wameshika mtoto, hata kama ni mmoja. Sasa naomba unisaidie, wewe uliyeinua mikono, sogea tena hapa mbele kidogo. Nitakupa uweza utokao kwa Yesu wa namna ya ajabu sana. Sogea, ulinyosha mkono, njoo, wala hata usiogope. Alafu ni bure, wala hutatoa hata sumni, wala hakuna utakacholipia, bure. Oh yes, asante Yesu. Hallelujah. Sasa fanya hivi. Wewe uliyekuja hapa ukiumenyosha mkono wako, fuatisha maneno haya. Kusema za ukweli ni maneno ya kwako, ila mimi ninakutangulia tu kuyasema ili kukupa mwongozo, lakini ni ya kwako, na nikuhakikishe baada ya kusema maneno utakuwa sio yule tena. Wanaokubali kuungana na mimi kusimama na Yesu wainue mikono yao kuelekea hapa mbele, tuombe kwa ajili ya hawa watu ambao wamenyosha mikono yao. Sasa ukiwa umenyosha mkono wako, sema maneno haya, sema: Ee Yesu, siku ya leo ninakukaribisha ndani ya maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu, nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda Yesu, nakupenda Mungu, napenda agano lako, napenda maisha yako. Karibu ndani ya maisha yangu. Karibu Mungu, uniwezeshe mahali ambapo siwezi. Sasa ukiwa unatamka maneno haya, fungua moyo wako ukimruhusu Yesu. Usitumie akili yako, usitumie mwili wako, mruhusu Yesu. Hiki ni kipindi maalumu mno kinachoenda kubadilisha maisha yako.
Yes. Yes.
Na mwingine ambaye uko hapa, ulienda kwa mganga mkafanya maagano, nataka nikwambie safari hii huchomoki. Njoo tuje tuvunje hilo agano, tuweke agano jipya la Yesu Kristo.
Yes.
Na mwingine, nisikilize vizuri, unaweza ukafikiri tunaigiza.
Ndio. Yes.
Mwingine uko hapa, ulipoenda kwa mganga mlichinja na mnyama akamwaga damu, ile kitu sio bure. Alafu mwingine, pima vizuri, nichunguze vizuri, kila mwaka mnazika mtu kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kila mwaka mnazika mtu. Nimecheki, nimekuta safari hii, mwaka huu anayetakiwa kuzikwa ni wewe.
Yes. Yes.
Sasa shituka, mkaribishe Yesu aliyekufa na hatokufa tena.
Yes. Yes. Ndio.
Huyu alishinda nguvu za kifo na mauti.
Yes.
Vinginevyo usipomkubali utakufa kweli, na utafugwa, utateswa kweli huko wanakoteswa wengine.
Yes.
Kataa hicho kitu. Sasa ninayesema maneno hayo, kama upo unasogea vizuri hapa, endelea kusema maneno hayo. Kuanzia sasa, mimi ni mwana wa Mungu, namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na maagano yake, na kukubali Yesu na agano lako.
Yes. Mimi ni mwana namkataa na kazi zake, namkataa na maagano na kukubali Yesu na agano lako, naweka agano jipya ndani ya maisha yangu, agano linalonena kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu.
Naweka agano jipya ndani ya maisha yangu, agano linalonena mema kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu najitabiria mema, najitabiria mazuri, nitafanikiwa, nitastawi kwa jina la Yesu.
Najitabiria mema, najitabiria mazuri, nitafanikiwa, nitastawi kwa jina la Yesu.
Mkutano wote twende tuingie kwenye maombi kwa ajili ya watu hawa. Ninajua itakuwa nyepesi sana katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mfalme, Mungu wa mbingu na nchi, naomba kwa ajili ya watoto wako ambao kwa mioyo yao wameamini na kwa vinywa vyao wamekiri. Ingia katikati ya maisha, ulete mabadiliko, uwafungue wakaanze maisha mapya kuanzia sasa, viumbe wapya. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Agano jipya, maisha mapya, figo jipya, figo iliyofeli inayoondoka, moyo uliopanuka unaondoka, ugonjwa wa kurithi unayeyuka. Sasa maisha mapya, agano jipya kwa jina la Yesu. Sema amen.
Wakati huo funika macho yako. Ninapokwenda kuahirisha mkutano huu, ndugu yangu hapa, tunapenda tuendelee kukuombea. Ndio kusudi letu. Kumbuka tumetumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuandaa mkutano ili mtu mmoja tu apate uzima, mtu mmoja tu atoke kwenye mateso. Wewe utatuachia jina lako tuendelee kukuombea, na tuko tayari kuifanya kazi hiyo. Wapo ndugu zangu hapo watachukua jina lako. Naomba funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa sababu ya wakati uliokubali Mungu kuokoa watu wako, na asante kwa sababu unaendelea kuwaponya. Baba, asante kwa mkutano huu siku hii ya pili. Ninajua tunazo siku nne mbele ambazo umekusudia kuponya na kuokoa. Libarikiwe na kuhimidiwa jina lako. Asante Kristo kwa sababu hutawaacha ndugu hawa, majina yao yataandikwa katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa ajili ya mkutano huu. Tunapofikia hatua hii ya kumaliza mkutano kwa siku ya leo, endelea kutubariki Bwana. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu ninaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah.
Oh, hakuna.